Moyo mwili vya kutafuta mpenzi wangu, fika leo pati leo, penzi moto, nipe raha, niridhishe moyo, nipapase kwa mikono yako, nipe raha, niridhishe moyo, nipapase kwa vidole, nibebe tujirushe, nitabasamishe, tuvunje viti, meza, vyombo tusambaze furaha niliyo nayo kuona we mpenzi, nikumbatie, nibusu, ongeza penzi wete wangu.
Bebe, yeah, yeah.
Baby, I love you.
Yeah.
Jamani wanahabari, karibuni sana hapa. Tumewaalika kwa niaba ya management nzima ya Kingakati Park iliyopo Madale Mikoroshini, rasmi kabisa tarehe 29 mwezi wa 7 2023 wanakuja kutuletea bendi mpya katika uga wa muziki nchini Tanzania. Mbele yenu hapa mnawaona Kingakati Music Band ambao bendi imesukwa, bendi imetengenezwa na wamekuletea wanamuziki wakubwa. Katikati hapo tuna maji mapya, tunasema ni binti mpya kabisa katika muziki hapa Tanzania. Yule Cindy mnamsikiaga kwa kofi, huyu ndo mwalimu wake, usibabaishwe na mwili. Mwisho kabisa pale mzee wetu ambaye ndio kiongozi wetu, yeye ana historia kubwa sana ya muziki. Kama ulishawahi kuisikia Wenge Musica, ile akina JB Mpiana, Werrason, Alan Makaba na nani na nani, ilivyotoka ile Wenge Musica ikatengenezwa Wenge El Paris, na yeye alikuwa mle ndani akiwa ni mpiga gita. Juzi umetoka wasifu mmoja, jina lako limeandikwa, nimeliona nikasema huyu mimi namjua, watu wakajifanya unamjulia wapi? Nikasema sawa, yule pale. Kwa hiyo na wengine watajitambulisha wenyewe kwa wenyewe baadaye, lakini mzungumzaji tunaye hapa bwana Cash Control, au unaweza kumuita Jijima. Yaani huyu tabia yake ni swali jibu, ukimuuliza anakujibu, akikuuliza mjibu. Twende kaka.
Asante sana wa ndugu zangu watangazaji, tumekaa hapa kwa kutambulisha mtoto kazaliwa. Tuna bendi yetu mpya inaitwa Kingakati Band ya ndugu yetu Edi. Hiyo bendi inapatikana wapi? Madale Mikoroshini, ndio makao makuu. Kwa hapa hawa ni wanamuziki wa bendi. Huyu ni mmoja wao wanamuziki, lakini amealikwa kwa kushuhudia hiyo show ya tarehe 29 mwezi wa 7 2023. Anaitwa Jimmy Manzaka. Hawa ndio kikosi cha bendi mpya tunatambulisha, na utambulisho wa bendi utafanyika tarehe 29 mwezi wa 7 2023, makao makuu yao wapi? Madale Mikoroshini, kule sehemu inaitwa Madale. Ndio hapa ndio jambo yenyewe tumewatafuta media tuzungumuze, tunaomba na support ya wadau kwa sababu kusupport bendi mpya ya dance. Ndio wenyewe wana muziki mmoja mmoja wao ataongea, atajieleza. Wako chini ya lebo ya president wao anaitwa Eddie. Ana kila kitu. Ukitaka event we njoo pale office ipo, utapiga simu, utazungumza nao. Liani baada ya kutambulisha show, kutambulisha bendi tarehe 28, tarehe 28, tarehe 29 ya mwezi huu. Kwa hiyo bendi imekuwa free. Ukitaka sherehe, una sehemu zako, unataka kukodi bendi, fika Kingakati Madale Mikoroshini, utapata utaratibu wote na utakubaliana nao, watakupa maagizo zao na wewe utawadibu, mtapatana, watakufanyia kazi, kwa sababu hapa tuna mkonge wa zamani wa bendi kwa Tanzania. Sidhani kama kuna mtu kama yeye, iko peke yake, kwa sababu huyu kaanza music na wenge BCBG 4x4 ya zamani ndio tunavyojua.
Oya, makofi kwake basi.
Mimi naitwa Maestro, mimi ni mwimbaji pia, ni msanii wa Kingakati Music Record Label. Nipo pia upande wa management, nahusika na masuala ya wasanii na kila kitu. Kingakati kama ndugu wangu alivyoambia, Kingakati ni big office. Kuna pub ndani kama alivyoambia, tunaongelea kabisa kuhusu uzinduzi wa bendi na club, uzinduzi wa music band. Wasanii wapo hapa kama walivyotambulisha. Tutazindua tarehe 29 bendi. Sio bendi tu, kuna wasanii wa Kingakati Record Label tutawatambulisha pia hiyo hiyo tarehe 29, wasanii ambao wako solo kabisa. Hata mimi ambao nipo kati ya wasanii solo na sister hapa Huyu ametoka Ufaransa, tumemleta kabisa. Yani
Si na ngai ya bomwana esilelinga kaka likolo ya kopatiente.
Yo.
Fidelité ebomaka zelaka zelaka.
Zelaka ya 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 yo.
Baninga nyonso babala, quartier ekoma prospere, nakoma fille unique ya quartier oyo.
Ikia kuja sasu.
Nakoma ménopause, mpona nini okobalanga kimobange ekomi.
Na depa
Ah, ekomi.
miracle.